Msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 5 ya msimu huu hapa wa kwanza kabisa wa simulizi yetu tamu iitwayo Dakika 98. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Dr. George Daktari zilikuwa ni kumbukumbu za nyuma kabla ya mtukio aliyomtokea. Ni siku alipokuwa njiani akiwa anaelekea nyumbani baada ya kusikia taarifa ya habari kwamba rais alikuwa ameachiwa wafungwa wengi sana kutoka gerezani. Dr. George Daktari aliamua tu kuzima redio baada ya kutofurahishwa na taarifa hiyo. Aliendesha gari yake mpaka kwenye kituo kimoja cha kujaza mafuta kwenye gari. Alijaza mafuta hapo kisha akawa ameliegesha gari sehemu na kuingia kwenye moja kati ya supermarket iliyo karibu na kituo hicho. Alinunua maziwa na mikate laini, chakula ambacho kilipendwa sana na binti zake wawili Helen na Heria. Alirudi kwenye gari yake na safari ya kurudi nyumbani ikawa imeendelea. Safari ya nusu saa wakati ikiwa na gonga, alikuwa amefika getini. Mlinzi wa geti lake alimfungulia fadhausi huyo. Dr. George Daktari alikuwa kawaida yake kuegesha gari kisha angerudi getini pale kuongea na mlinzi wake Mzee Lamek. Mvua inamwagika sana mzee wangu. Nitarajia kwamba leo usingefika kazini, lakini umekuja. Dr. George Daktari alimwambia Mzee Lamek huku akiwa anamkabidhi pakti ya maziwa. Mzee huyo alipokea kisha kama tabasamu na kuweka mkono wake kifuani ishara ya kushukuru. Mzee Lamek hakuwa mwongeaji sana. Alikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza na mtu halafu yeye akazungumza maneno mawili tu, sawa au asante. Siku nyingine mvua ikiwa inanyesha namna hii, baki tu nyumbani. Mwizi gani ambaye atakuja kuiba na hii mvua? Unajua wakati wa mvua kama hizi ndipo maovu mengi huwa yanapangwa. Hawa watu waovu wanajua kwenye mvua ndipo ambapo usingizi unakuwa ni mtamu sana. Hivyo basi na wao wanatumia upenyo kuja kuiba. Hiyo ilikuwa ni zamani mzee wangu. Hao wezi wa siku hizi ni wavivu sana. Zamani mwizi alikuwa akiiba, watu walikuwa wakimkimbiza basi achoki kukimbia. Ila siku hizi wezi wamekuwa wavivu sana. Unamkimbiza kidogo tu kachoka. Wezi nao wanakula sana chipsi. Wewe kijana, msukuma gani mjanja mjanja wa maneno namna hiyo? Hiyo nayo ni nadharia ya zamani. Mpaka leo hii tunapozungumza nchi imewahi kuwa na marais 21, watatu ni Wasukuma. Bado kuna sababu ya kusema kwamba Wasukuma hawajui kuongea? Mtakuwa mmedhamiria kutokosea heshima yetu tu. Mipango mipango mwanangu. Nchi ukitaka kuwa rais ni mipango ya watu na wakuchague wao, wewe kuwa mtu wao. Acha niingie ndani maana nahisi kama sio mvua basi wajukuu zako tungelikuwa nao hapa. Sawa, lakini kuna jambo nataka kukuambia. Jana nimeota ndoto ambayo sio nzuri kwa kweli. Na kibaya nahisi kwamba inakuhusu wewe moja kwa moja. Hivyo nataka nikusimulie uitambue. Mzee Lamek aliongea akiwa anamshika mkono Dr. George daktari ambaye tayari alikuwa ameshaingiwa na wasiwasi. Mzee alikuwa akiota kitu basi kilikuwa kinaenda vile vile alivyokuwa ameoteshwa. Aliwahi kumwambia kwamba atapata watoto wawili wa kike na Dr. George alisahau kuhusu hilo mpaka alipopata mtoto wa pili ndipo alipokumbuka. Aliwahi kumwambia kuhusu ukubwa wa kituo chake cha afya ya macho kwamba kitakuwa ni kikubwa na kweli kilikuwa hivyo. Mzee huyo alimwambia alikuwa ameota ndoto ambayo sio nzuri sana kwa mwajiri wake huyo. Jambo la kwanza, hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 5 ya msimu wa kwanza kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni George Daktari SR, director ndio kusimulia kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi ya kipelelezi, ujasusi na mapigano. Endelea kubaki na mimi nikujuze yapi yaliyojiri katika mwendelezo wa simulizi hii. Tunaendelea kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, usiogope kwa sababu inawezekana isiwe kweli safari hii. Ila nimeota siku moja nilirudi kwetu Newala kule. Kuna mti wa maembe upo porini sana, ila mimi huwaga naufuata kule kula maembe yake. Sasa kwenye ndoto nimeota nilikuwa nimeenda huko haraka sana na nikawa nimekuta mti una maembe mengi, na cha kushangaza kulikuwa na watu wengi walikuwa wamefika kwenye ule mwembe. Basi nami nikawa nimejumuika nao. Wakati tulikuwa tunakula maembe pale, ghafla ule mti ukaanza kunyauka. Watu niliokuwa nimewakuta pale wakaanza kupotea mmoja mmoja, nikiwa nawashuhudia tu. Mti ulinyauka na matunda yake yote yalioza mbele ya macho yangu. Baada ya watu wote kuondoka, nami nikawa nimeondoka kinyonge sana. Sikufika mbali, nikawa nimefikiria kurudi tena kuutazama mti huo. Nilishangaa tu nimegeuka na kuanza kurudi msituni tena. Nilianza kutembea kwenda huko msituni tena. Cha ajabu nilikuwa nimetumia muda mrefu sana kufika tena kwenye ule mti. Nilipotazama mti wote ulikuwa umekauka, ila kuna baadhi ya maeneo ambayo ulikuwa umechipua majani yake. Ghafla walikuja watu na kutaka kukata mti wakisema kwamba mti ule umekauka na sasa hivi unafaa kwa mbao pekee na wala sio kitu kingine. Nilianza kuzanuna wale watu mpaka nikawa nimeshtuka usingizini. Niliogopa sana kwa sababu si unajua mimi ndo mlinzi wako hapa kwa miaka mingi sasa. Hivyo kama nilikuwa nawazuia watu wasiweze kukata ule mti, basi Bila shaka nilikuwa nikiwazia watu wasiweze kukuzuru na familia yako. Mzee Lameki alimaliza kusimulia na hapo aling'ata kona moja ya ile pakti ya maziwa na kunywa kiasi. Dr. George daktari alibaki akiwa anafikiria hiyo ndoto ya mzee huyo. Yale mawazo ya kuingia ndani tena alikuwa ameshaondoka. Hapa kichwa chake kilikuwa kinawaza kama kuna mtu ambaye alikuwa na ugomvi naye. Kila alipokuwa anawaza hakumuona mtu yeyote yule ambaye alikuwa na ugomvi naye. Hata kwa bahati mbaya hakuwahi kukwaruzana na mtu ambaye anaweza kufika hatua ya kumzuru. Mzee, hii uliota leo itakuwa ni ndoto tu ya kawaida, wala haina uhusiano wote na maisha ya kawaida. Inaweza kuwa ni kweli, ila kwa kuwa mimi nimekuotea jambo baya, basi kuna baraka nyingi sana ambazo zitakuja hapo mbele yako ili kuweza kukuziba macho na kukusaulisha juu ya tahadhari ambayo nilikupa. Ni kweli hii niliyoota hapa ni ndoto tu, ila kuanzia leo usipokee neema yoyote ile mikononi mwako mpaka taifa litakapo limepata janga kubwa ambalo litasikika masikioni mwako. Sijakuelewa. Usipokee chochote kile kwenye mikono yako. Yaani kama itatokea watu watataka kukupa kitu kikubwa, kataa na isitokee kukubali. Humo ndimo ilimojificha hatima ya maisha yako. Sawa mzee wangu, nimekuelewa. Leo naomba ukae ndani ya ofisi yako Maana nje mvua inaanguka muda wote, na kama humo kuna baridi basi karibu ndani. Dr. George daktari alimwambia mzee Rameki ambaye aliishia kutabasamu tu kusikia kauli za kijana huyo. Alichozungumza mzee Rameki kilimfanya Dr. George daktari afikirie mara mbili mbili. Alichukua vitu kwenye gari na kuingia ndani. Tayari ilikuwa ni saa 4 usiku. Mkewe alikuwa ameketi kwenye sofa na kuingia kwa mumewe kulimfanya mchungulie kwa kuishia kitabu kidogo. Alimtizama kwa dakika moja kisha mkewe akawa amesimama na kwenda kumkumbatia. Dr. George alimbusu mkewe kwenye paji la uso. Umesimama muda mrefu leo. Alikuwa kusimulia nini yule mzee? Tulikuwa tunazungumza mambo ya kawaida tu. Tunajua hii hali ya hewa wanaume wanapokuwa wanakutana namna jinsi inavyokuwa. Ni Jumamosi leo na umechelewa sana kutoka kazini. Kwa nini unajitesa namna hii? Mkewe alikuwa anazidi maswali na Dr. George daktari aliona cha kufanya ilikuwa ni kumbusu mdomoni ili kupunguza maswali hayo. Alimpenda sana mkewe na alikuwa mwaminifu kama wanavyokuwa kina director weni wote duniani wanavyokuwa kwenye mahusiano. Ni miongoni mwa wanaume wachache sana ambao walikuwa wamelielewa somo la uaminifu kwenye darasa la mapenzi. Wataalamu na watafiti wa rekodi za mapenzi na mahusiano wanaotaja mwaka 1999 kama mwaka wa mwisho wa mtu aliyekuwa anaitwa Owen kufanya usaliti kwenye mahusiano. Baada ya hapo haijawahi kutokea tena toka nchi inaitwa Tangawizi, ikaitwa Tanganyika, ikaitwa Tanzania na mpaka sasa hivi inaitwa Tanzigari. Na pengine ndo sababu wanaume wanaitwa Owen waga ni wachache sana. Ushawahi kuwasikia wapi kwanza? Upande mwingine wa simulizi, sisi tutabaki hapa kupigana. We kimbia na usitizame nyuma. Ili kundi la watoto linaweza kukimbia umbali hata wa zaidi ya kilomita 20, wewe nenda nalo. Vijiji vingine viko umbali wa kilomita 30 kutoka hapa. Mtafika kwa kukimbia na kutembea. Haya, nyanyuka, nyanyuka muondoke. Kila la heri Kabaka. Sauti ya mtu akiwa nje ya kibanda alikuwa amemwambia na kumwamsha haraka sana kama kurupuka alipokuwa amelala. Alibeba furushi na kutoka kwenye kibanda hicho. Kijiji chote hakuna ambaye alikuwa amewasha taa ndani kwake. Palikuwa na kiza cha kutisha. Watoto na vijana wadogo walikuwa mbele ya kibanda chake. Alikuwa anatakiwa kukimbia nao zaidi ya kilomita 30 ili kuweza kuokoa maisha yao. Hey Kabaka, tunakutegemea, tunakutegemea Kabaka. Watoto wafike salama. Kabaka, tunakutegemea. Watu hao walikuwa wanamwambia huku akiwa na mpungia mikono ya kwaheri. Kabaka alikuwa amebeba furushi lake kichwani, alikuwa ameanza kukimbia na watoto hao. Kijiji kilikuwa kipo mlimani, hivyo alikuwa anatakiwa kushuka kufuata msitu ambao ndio ulikuwa na hizo kilomita 30 za kuwafikisha vijiji vilivyopo mbele yao. Walipofika tu chini na kuanza kukimbia, walisikia milio ya risasi kutoka kijijini kwao. Kabaka alipiga mruzi kama vile anaswaga ng'ombe kuwahimiza vijana na watoto kukimbia zaidi. Aliyekuwa anazidiwa na kushindwa kukimbia alikuwa anaachwa, sio kwa sababu watu walikuwa hawataki kumsaidia, hapana, ila walifanya hivyo ili nafsi za wengi zipone. Kabaka aliendelea kupiga mruzi kwa sauti kubwa sana mpaka ndege walikuwa wanapeperuka. Ni wakati huo ndipo Kabaka alipokuwa amekumbuka sana amani ya nyumbani kwao. Mbio za kukimbia kuokoa maisha yake kila siku kwenye nchi hiyo zilimchosha. Ghafla akasimama na kuacha watoto na vijana hao wakimbie. Yeye alibaki hapo kuwasubiri watu ambao walikuwa wanawakimbiza. Zilipita dakika 15 tu alipofika mtu wa miraba minne. Mkono mmoja alikuwa na bunduki ambayo ilikuwa imetengenezwa kienyeji na mkono wa pili alikuwa na panga, kifaa cha kazi. Panga hilo lilikuwa likitiririka damu, ishara ya kwamba Vijana wawili waliokuwa wamewacha nyuma walikuwa wameshakatwa na panga hilo. Kabaka aliinua shingo yake na kuashiria mtu huyo amchinje kama alivyokuwa amefanya kwa wale wengine. Jitu hilo bila kuwa na huruma lika. Kabaka why? Mbona kama alikuwa ameshafika mbali huyu Kabaka? Moyo ukichoka uwaga unatoa adhabu kali sana kwa mwili, na Kabaka ndicho alichokuwa anapitia kwa sasa. Huyu Kabaka unamjua? Hebu tuangalie kidogo mbele msikilizaji, pengine tutaweza kumjua. Lakini bila shaka tuko katika misitu ya Kongo huko na tunafahamu Kabaka ambaye ni Dr. George Daktari SR aliwahi kuwepo katika mitaa ya huko Kongo, na kuna kijiji ambacho kinasemekana kilifahamiwa na akauliwa watu, ikasemekana kwamba ndiye alikuwa amekufa. Tuendelee na simulizi yetu msikilizaji, ni mawazo yangu tu hayo. Usiniue, usiniue, usiniue. Dr. George alipiga kelele na kushtua kutoka usingizini. Alikuwa ameloa mwili mzima, jasho lilikuwa linamtiririka kama mtu ambaye alikuwa akikimbia kwenye jua kali. Aliogopa sana kwani hata mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Mkewe aliinuka haraka akachukua maji na kumpatia mumewe. Dr. George alikunywa maji hayo na kushusha pumzi kutulia. Vipi baba, kuna nini tena huko kwenye dunia za watu? Huko sio kwema mama. Niambie babangu, umeona nini? Watu siwafahamu. Wananiita kwa jina moja tu la Kabaka. Yaani sijui wamelitoa wapi, ila linaonekana kwamba ndio jina langu kwenye maeneo hayo. Halafu nimekimbizwa na watu wenye mapanga. Wamenikimbiza mpaka wakawa wamenipata. Na ndio huyo alikuwa anataka kunikata na panga. Nimeishia kupiga kelele. Dah, mbona kuna maajabu tena jamani. Ndoto ya namna gani hiyo tena? Halafu leo nimechelewa. Nimechelewa kuingia ndani kwa sababu pale nje nilipokuwa nilikuwa naongea na mzee wetu pale. Alinisimulia ndoto ambayo alikuwa ameota juu yangu. Mara zote ambazo amewahi kuota na kunisimulia, mambo yalikuwa yanaenda sawa sawia. Sasa nina hofu, ni hofu yangu mimi kwamba hata ili sasa hivi litatokea tu. Aondoa hiyo hofu. Hebu tusali. Baba Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako ya. Dr. Mariam alimshika mkono mumewe na kuanza kusali. Mume na mke walikuwa wanasali kwa kila gumu ambalo lilikuwa linakuja mbele yao. Ilikuwa saa 11 alfajiri, waliamua kuianza siku moja kwa moja. Waliwaamsha mabinti zao, waliwaamsha dada wa kazi na kwa pamoja walisali ili kuianza siku. Hiyo ni ratiba ya kwanza kwa yeyote yule ambaye anaamini kwenye dini ya Kikristo na yupo ndani ya nyumba hiyo. Waliwaandaa watoto kwa ajili ya kwenda shule. Ilipofika saa 1 kamili asubuhi, Dr. George alitoka na watoto wake kuwapeleka barabarani walipokuwa wanapanda gari kwenda shule. Jikaze, jikaze mama yangu. Elimu ndio kila kitu. Ili kupambana na huu ulimwengu tunaoishi, unatakiwa kuwa na elimu sawa mama. Dr. George alimwambia binti yake Heri. Siku hiyo hakuamka vizuri, hivyo alikuwa hataki kwenda shule. Alitaka kubaki nyumbani kutazama katuni, lakini baba alijitahidi sana kumbembeleza mpaka akawa amefika barabarani. Walipanda gari na kwenda shule. Dr. George daktari alifahamika sana maeneo hayo anayoishi. Wakati akirejea nyumbani alikuwa anamsalimia kila ambaye alikuwa anapishana naye. Alipofika nyumbani alikutana na taarifa ambayo haikuitarajia. Mke alimwambia kwamba mzee Lameck ambaye ni mlinzi wao wa getini alikuwa ameondoka mapema baada ya kulalamika maumivu ya kifua. Dr. George alimchukulia mzee huyo kama ndugu yake wa karibu. Kama isingelikuwa ratiba ngumu ya kazini kwake siku hiyo, basi angeingia kwenye gari ili akamuone. Walijiandaa haraka sana na mke wake, kisha akawa ameingia ndani ya gari moja na kuondoka kwenda kwenye kituo chao cha afya cha macho. Saa 2:30 walikuwa wamefika, walisalimiana na kila waliokuwa wamemkuta, huku wao wakisalimiwa kwa kunyenyekea. Namna ile walivyokuwa wananyenyekea watu, kila aliyekuwa anawaona alikuwa anatamani kuwa mke au mume kama jinsi walivyokuwa watu wawili. Mkewe alikuta wagonjwa wa kukutana nao, na yeye Dr. George alikutana na mgeni wake wa asubuhi hiyo aliyekuwa anamsubiri ni rafiki yake zaidi kwenye dunia hii ambaye alikuwa ni Dr. Royce. Walikumbatiana kwa upendo kisha kila mmoja alikaa kwenye kiti. Dr. Royce alikuwa amekuja na bahasha ambayo alikuwa ameiweka juu ya meza. Dr. George alifungua bahasha hiyo huku akiwa anacheka kama ilivyo kawaida wa wawili wanapokuwa wamekutana. Baada ya kufungua bahasha hiyo alikutana na fomu ya kugombea uongozi kwenye chama cha madaktari. Alitabasamu zaidi na kumtizama usoni rafiki yake huyo. Mbona umeniletea hii? Kuna mtu ambaye unataka agombee nafasi ya uongozi au ni maamuzi yako? Dr. George aliongea huku akiwa anawasha jiko ndani ya ofisi yake. Alitaka kuchemsha maji ili wanywe kahawa. Mimi ni mjumbe tu, na kama unavyojua mjumbe waga hauawi.
Nimetumwa na watu wengi ambao wanataka kwa moyo mmoja uwe mwenyekiti wa chama na Hello. Hebu acha utani bwana. Yaani kwamba umetumwa na watu? Unaweza kuzani masiara, labda kwa kuwa hujawasha data toka kulipokucha. Ila kampeni zimeanzia kwenye mitandao ya WhatsApp na kila aliyepewa hii taarifa anasema kuwa kwa mwenyekiti hakuna haja, labda watu wagombee nafasi zingine. Watu wanakupenda sana jo. Labda kwa sababu muda mwingi nimeutumia kusoma mambo ya maabara, ila kama ungepata muda ukasoma mambo ya dunia, mwanadamu ambaye haujatoka kwenye mifupa na damu yake, basi usije ukasema kwamba nakupenda. Unaruhusiwa kusema mamangu ananipenda sana au babangu ananipenda sana, ila hawa ambao unakutana nao njiani, unatoa wapi nguvu ya kusema kwamba anakupenda? Hisia za kweli kabisa ambazo mwanadamu anaweza kuonesha na ukatambua kwamba ni hisia za kweli ni hisia za chuki. Hizi mwanadamu hawezi kudanganya. Chuki ni kama upendo. Huwaga zinatoka kwenye chumba kimoja, ila huwaga havitoki kwa muda mmoja. Mkeo amekufundisha kusoma vitabu taratibu, unabadilika na kuwa mwanafalsafa. Achana na mke wangu. Kilichofanya mpaka tukakataa kufanya kazi barani Ulaya ni kuwa tunataka kuwatumikia watu. Nikiwa mwenyekiti wenu leo, sitapata muda wa kuwatumikia wananchi. Alafu Dr. George alikuwa anataka kuongea kitu, lakini ghafla alikumbuka maneno ya Mzee Rameki. Alimpa tahadhari kwamba kuna fursa nzuri itakuja mezani kwake, kwa hiyo afanye kuikataa. Kwa sababu akikubali unaweza kuwa ndio mwanzo wa yeye kupotea na kupitia kipindi kibaya sana kwenye maisha yake. Mimi ni mjumbe, nikwambie nini? Nikwambie nini ulionituma? Kwanza waambie nashukuru sana kwa kuniona nafaa kushika nafasi hiyo. Waambie kuhusu dhamira yangu ya kutaka kuwatumikia wananchi zaidi. Na mwisho waambie nipo tayari kumpa support mgombea mtakayekuwa mmempata. Ukizungumza wewe, nimezungumza mimi. Dr. George aliongea akiwa na tabasamu usoni kwake. Alimsogezea kikombe cha kahawa rafiki yake, lakini alikisogeza pembeni kikombe hicho. Alivuta bahasha na fomu yake akaviweka humo. Mara kadhaa umekuwa ukitoa maamuzi ambayo yamekuwa yakiniumiza sana. Nashindwa kujua nifanye nini. Nimeipambania sana nafasi upewe wewe. Sijui kwa nini umekataa. Dr. Lonsa kaongea kwa akiwa anaweka sawa koti lake. Kwa hatua zake ndefu ndefu alitoka ndani ya chumba hicho bila kuaga. Dr. Joy akasogea dirishani na kumchungulia mtu huyo chini alipokuwa anaingia ndani ya gari lake. Alitoa simu yake na kumpigia simu Mzee Rameki. Simu yake iliishia kuita muda mrefu bila kupokelewa. Kwa kweli ilikuwa bado ni asubuhi, aliamini kwamba mtu huyo alikuwa bado amelala. Mkewe aliingia ndani ya ofisi ya mumewe akiwa na mama mmoja ambaye kwa muonekano wa nje ni wazi alikuwa ametoka kwenye familia duni. Ni yule mama ambaye mjukuu wake tulimfanyia upasuaji wa macho miezi kadhaa iliyopita, amekuja kushukuru. Dr. Mariam aliongea huku akiwa na tabasamu na kumfanya mama huyo afurahi. Haraka Dr. George alivuta kiti, mama huyo akawa amekaa. Alikuwa na mfuko wa kisafari TV. Hakujua kabeba nini. Dr. George alimkaribisha mama huyo. Mwanangu, sina la kukushukuru zaidi ya hiki nilichokuleta kwako hapa. Ni mapapai mawili ambayo nimeyafuata mbali sana. Mimi ni mtu mwenye imani kidogo kwenye dini yangu ya Kiislamu. Mapapai haya nimeyachuma kwenye mti ambao una bahati sio kwa ya kawaida. Naomba nioshe nikate ule na mkeo. Mle kisibaki kipande hata kimoja. Mmoja aliongea na kuwashangaza Dr. George na mkewe. Wote walitamani kuongea kitu, lakini mama huyo aliwazuia na kuambia wasubiri, atawapa nafasi waongee. Naomba mle haya mapapai mawili, halafu msiongee chochote kile wala msije mkasema popote pale kwamba mmekula hiki kitu. Unapotenda wema, watu pia huaga tunaamua kuwaonyesha wema uliopitiliza. Lakini Dr. Mariam akataka kuongea kitu, lakini mumewe akamzuia kwa kumgusa mkono kisha akaachia tabasamu. Walimpa ruksa mama huyo afanye vile ambavyo maono yake yalikuwa yanamuongoza. Alianza kuosha mapapai hayo mawili kisha akawa ameyakata na kuweka kwenye sahani. Mume na mke walikuwa wameanza kula kila kipande kwa maelekezo ya mama huyo. Hayakuwa na sukari hata kidogo. Kwa kuwa Dr. George na mkewe hawakuwa watumiaji wa sukari, walikula bila tatizo. Walipomaliza kula, mama huyo aliwashukuru. Akiwa ameongozana na Dr. Mariam, walitoka taratibu wakiwa wanazungumza. Mtu yote ambaye ana uwezo wa kusoma sura za watu, akimtizama mmeo, anamuona mtu aliyepitia misukosuko mingi sana ya maisha. Pia mtu akikutazama wewe, anakuona jinsi ambavyo umelia sana mpaka huna uwezo wa kuendelea kulia tena. Hiki mlichokula naomba kikawapunguzia maumivu ambayo mngeweza kupitia wote wawili. Kumbuka kutokumwambia mtu yote hili jambo. Hili jambo ambalo unaweza kuzungumza mimi na mumeo.
Kadri utakavyozungumza kwa mtu mwingine ndivyo ambavyo ile nguvu itakuwa inapungua. Tutaonana wakati mwingine. Sitaacha kuwaombea. Mama yake akaongea kwa anamfuta usoni Dr. Mariamu ambaye alijilazimisha kutabasamu. Mama yake aliondoka hapo akiwa amekataa pesa ya nauli ambayo Dr. Mariamu alikuwa anataka kumpatia. Akarudi kuendelea na majukumu yake. Muda ulienda taratibu sana mpaka jioni kafika. Dr. George na mkewe walikuwa wamemwaza sana yule mama na namna jinsi alivyokuwa anaongea. Saa 1 usiku wao walikuwa wanatoka na kuacha wafanyakazi wengine wakiendelea na kazi. Wakarudi nyumbani kwenye gari moja. Siku hiyo hawakuwa na mazungumzo mengi sana. Walifika nyumbani na baada ya ratiba ya kula na mambo mengine walikuwa wako juu ya kitanda wakiwa wanazungumza kuhusu yale yaliyotokea siku hiyo. Walizungumza mpaka usingizi ulipowapitia. Wakiwa ndani ya usingizi mzito, kila mmoja alianza kujihisi tumbo linamuuma sana. Mwanzo alihisi ndoto, lakini ilikuwa kweli. Alianza Dr. George kuinuka kitandani akizani kwamba ni tumbo lake ndilo linamsumbua. Alijaribu kusimama, miguu haikuwa na nguvu. Akadondoka chini mzima mzima. Kishindo kilimshtua mkewe ambaye alikurupuka na kutaka kumfuata mumewe, lakini naye pia aliishia kuanguka. Matumbo yaliuma kama yanawaka moto. Kibaya zaidi, walipokuwa wanajaribu kupiga kelele sauti haikutoka hata kidogo. Da, ese kweli usimwamini mtu kwenye hii dunia. Dr. George aliongea huku anafumba macho. Maumivu yalizidi hapo chini alipokuwa amelala. Hadithi ni tamu sasa. Eti basi tuendelee kucheki mambo yalikuwaje msikilizaji. Tupo kwenye simulizi inayokwenda kwa jina Dakika 98 iliyotungwa na mtaalamu George Daktari SR, ikisimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya SMX App simulizi unakuwa unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 0677 062 012. Tuendelee na sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea mara baada ya watu wao kuanza kuumwa matumbo baada ya kula mapapai yaliyokuwa yametoa yule bibi ambaye aliwaambia kwamba mapapai nimeyatoa katika mti wa bahati na atapunguzia maumivu ambayo yanakuja mbele yenu. Ni maumivu gani? Tutajua tunavyoendelea kufuatilia simulizi hii. Tuendelee na sehemu ya 5. Da, kweli usimwamini mtu kwenye hii dunia. Dr. George aliongea kwa akiwa anafumba macho, maumivu yalimzidia hapo chini alipokuwa amelala. Masaa mawili yalipita wakati Dr. George na mkewe wakiwa wamelala chini baada ya kupoteza fahamu kwa maumivu makali ya tumbo. Wa kwanza kuanza kupata fahamu alikuwa ni Dr. Mariam. Fahamu zilipomrejea alikumbuka maumivu ya tumbo ambayo alikuwa ameyapitia kabla ya kupoteza fahamu. Haraka alipeleka mkono tumboni kuona kama hakuna maumivu kama yale ambayo alikuwa anayapitia hapo mwanzo. Tumbo lilikuwa limepoa na hakuwa na maumivu hata kidogo. Aliinuka kivivu na hapo ndipo alipogundua kwamba alikuwa amelala chini hatua moja tu kutoka alipokuwa mumewe. Mapigo ya moyo yalibadilika kuona mumewe alikuwa bado amelala chini kimya, huku moyo ukiwa unamdunda mithili ya kutaka kumchomoka hivi. Alimtikisa mumewe ambaye alikurupuka kama mfungwa ambaye alikuwa ameambiwa kwamba amesamehewa kifungo chake. Nini kimetukuta? Dr. George akauliza huku akiwa anashika kichwa. Alikuwa ni kama alikuwa amepoteza kumbukumbu juu ya kile kilichotokea. Mkewe alikaa kitandani kwa upole baada ya kujishika tena tumboni kupata uhakika kama kweli maumivu yale yalikuwa yameondoka. Dr. George sasa alikumbuka namna jinsi walivyokuwa na hali ya umauti. Kitu cha mwisho ambacho alikuwa anakumbuka ilikuwa namna alivyokuwa anamtizama mkewe akiwa amelala chini. Kuna jambo katufanyia yule mwanamke. Nilikuwa na uhakika kabisa kwamba hawezi kutufanyia jambo baya. Hilo alilotufanyia, huoni kwamba ni jambo baya? Hili halina ubaya wote ule. Hii ni tiba. Na tiba ya kweli inapokuwa inaingia mwilini mwa mtu yote ni lazima mwili utashtuka namna hii. Unamtetea? Ngoja tuone mwisho wake. Walikumbatiana huku Dr. George akimbembeleza mkewe. Ghafla wote wawili wakapitiwa na usingizi mzito sana. Walijikuta amelala, miguu ikining'inia pembeni ya kitanda. Jijini Dazuli, wananchi wengi hawakuridhishwa na uamuzi wa rais. Maneno yaliyokuwa ni mengi mtaani, na hata wanasiasa waliokuwa wanampinga sana rais walijitokeza na kukosoa maamuzi yake ya kuachia idadi kubwa sana ya wafungwa. Hivi sasa tunatakiwa kuwahi kurudi nyumbani. Vibaka wote wamerudi mtaani. Yaani tunatembea roho juu kwa sababu jiji lote limejaa vibaka. Mimi kiukweli sielewi kabisa hii sheria inayompa mamlaka rais kuwasamehe watu vifungo ambavyo tayari mahakama ilishatoa hukumu. Hii sheria inafanya maamuzi ya mahakama yaonekanike ni ya kawaida mbele ya mawazo ya mtu mmoja. Mimi kuna jirani yangu ni jambazi kabisa, na alipokuwa amekamatwa na kuhukumiwa, kiukweli mtaa mzima tulifurahi sana. Japo mambo yake alikuwa anaenda kuyafanyia huko Tanzania, lakini bado tulifurahi kwa sababu sasa hakuwa miongoni mwetu.
Huyu rais kumrudisha mtaani hivi sasa, na tunatembea nalo mkononi muda wote ule tunaweza kuporwa. Kijana wangu kweli ni mwizi, tena mwizi ambaye ameanza utotoni miaka 10 au 13. Rais kamrudisha mtaani. Yaani hapa najiandaa na kelele za majirani zangu hivi sasa. Yaani kanitafutia lawama bure. Kila mwananchi alionekana kukerwa na idadi ya wafungwa waliokuwa wameachiwa. Rais Mabelo Babo Zibazozina alikuwa amesimama mbele ya TV kubwa akitazama maoni ya wananchi juu ya kile ambacho alikuwa amekifanya. Hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na washauri wake wawili, katibu mkuu kiongozi, waziri wa ofisi ya rais na utawala, na baadhi ya mabalozi waliokuwepo hapo wakiwasikiliza wananchi. Kwa pamoja walikuwa wametoka kwenye kikao kilichokuwa kimeisha kwa maamuzi ya kumtaka rais awape ufafanuzi wananchi na kuwatoa hofu kwamba hakuna baya ambalo litakalowakuta. Wafanyakazi wa shirika la utangazaji la taifa walikuwa wamefika Ikulu kwenye chumba cha mikutano na tayari alikuwa anasubiriwa ni rais wa nchi aje kuzungumza. Taarifa ilishasambaa kwa wananchi wengi ambao walikuwa wanataka kujua maamuzi hayo walioyaita ya hovyo yalikuwa yanatetewa na au ni vipi. Rais Mabelo Babo Nzibazozina alifika mbele ya chumba hicho na kuketi kitini. Aliweka koo lake sawa, kisha akamsalimia taifa na wananchi wake wote. Alianza kuelezea kwa kuzungumza kiasi cha pesa nyingi ambazo zilikuwa zinatumika kuweza kutunza wafungwa wao kinaweza kutumika kufanya jambo jingine lenye msaada mkubwa sana kwa taifa. Hakuacha kuambia kwamba wafungwa walioachiwa wamewekwa chipu ndani ya miili yao na pia wamesaini mkataba wa kifo. Ikitokea amefanya tena uhalifu ambao utagharimu maisha ya mtu, basi mfumo utamtambua na huo utakuwa ni mwisho wa maisha yake. Rais alizidi kushangaza taifa kwa kuambia kwamba wafungwa wote wana mafunzo ya kufanya kazi zitakazoingizia kipato. Hivyo wananchi hawakutakiwa kuwa na wasiwasi wote ule. Wafungwa hao watachapa kazi kama walivyokuwa wametoa ahadi wakati wa kusaini mikataba yao. Wananchi wengi walifurahishwa na taarifa ya wafungwa hao kuwa chini ya mfumo maalum ambao unawatazama muda wote. Rais akiwa anazungumza kwa zaidi ya masaa mawili alianza kuhisi kichwa na maumivu ya kichwa. Matangazo yalikatika ghafla na umeme ulikuwa umezimwa jiji zima. Madaktari walitumwa haraka kuja kutoa msaada kwa rais ambaye alikuwa akilalamika maumivu ya kichwa mpaka mwili ukawa unatetemeka. Jopo la madaktari wa rais wakiongozwa na Dr. Alois waliingia naye kwenye chumba cha matibabu ya dharura ndani ya ikulu hiyo. Ilipita nusu saa kukiwa kimya, ndipo mazungumzo yalianza kusikika huko ndani. Rais Mabelo Babo Nzibazozina alikuwa na tatizo kwenye moja kati ya mishipa yake ya jicho kwenye jicho lake la kulia. Hilo ni tatizo ambalo analo kwa muda mrefu na hakufanyiwa upasuaji kwa sababu aliogopa kama itatokea upasuaji unakosewa basi taifa lisingeweza kuwa na rais chongo. Baada ya kile kilichotokea siku hiyo, alikubali kufanyiwa upasuaji wa jicho hilo. Dr. Royce ambaye alikuwa ndiye daktari wa rais alitoka ndani na taarifa hiyo. Upande mwingine wa simulizi, kelele zilikuwa nyingi kiasi cha kuyachanganya masikio ya mpiganaji ambaye alikuwa anaonekana kuwa na hofu. Mpinzani ambaye alikuwa na mwili mkubwa na misuli ambayo ilikuwa imeugawa mwili wake sawa sawia, alikuwa akizunguka ulingo huo wa mbao usiokuwa na uzio, huku akiwa anawaambia watu washangilie kwa nguvu. Wakiwa na suruali zao tu vifua wazi na miguuni wakiwa kopeku, walitakiwa kuonesha uwezo wao mkubwa wa kupigana mbele ya wafungwa wenzao waliokuwa wakipiga kelele nyingi za kushangilia pambano hilo la wababe wawili wa gereza hilo. Pambano lilianza na bwana mdogo ambaye alikuwa na hofu aliruka sarakasi akazunguka hewani na kutoa kwa mguu mmoja baada ya kukwepa mpinzani wake ambaye alikuwa amekuja kumshambulia kwa kasi. Uwanja ulilipuka kwa shangwe. Hivyo ndivyo vitu ambavyo watu huwaga wanavipendaga sana. Bwana mdogo alianza kutupiwa ngumi kali sana na zenye uzito mkubwa. Kila zilipokuwa zinatua kwenye mikono yake alikuwa anaenda nazo chini mzima mzima. Mwamba alikuwa amempania sana, kwani alipomkwepa kwa kuzunguka kama gurudumu la cherehani, ngumi ilitua kwenye ubao ikauvunja na kusababisha ukimya ndani ya ukumbi huo. Pambano alikuwa na mwamuzi, hivyo kitu kama hicho kilikuwa kinaashiria kwamba mtu alikuwa anatumia nguvu kupitiliza. Tuso, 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 tuso. Sauti za watu taratibu zilianza kumshangilia bwana mdogo ili kumtia nguvu, kwa sababu ilionekanika mwenzake alikuwa amekasirika na anaweza kumsababishia jambo baya sana.
Sauti hiyo ilitoka kwa mfungwa mpole zaidi ndani ya gereza hilo. Taratibu watu walianza kuunga mkono na mwisho ukumbi mzima ulianza kupiga kelele jina la Tuso na kuimba jina hilo. Bwana mdogo mwenye jina hilo alipata ujasiri na kujiandaa kumkabili mtu huyo. Zikaletwa ngumi mbili, alizuia kwa mikono yake na yeye alitupa pigo hatari likaenda moja kwa moja kwenye koo la mtu huyo. Alikandamiza kwa nguvu mpaka mvunjiko wa mfupa huo umesikika. Kitendo cha sekunde 3 tu alihisi kitu kizito kimetua kwenye mbavu zake za kushoto. Sauti ya kuvunjika kwa mbavu zake ilikuwa ni sauti ya mwisho kusikia kwenye masikio yake. Watu wawili waliyumbayumba kisha wakawa wameenda chini. Kimya cha dakika moja kilipita ndani ya ukumbi huo, wakati macho ya kila aliyeshuhudia akiwa hajaamini kile kilichotokea. Wapiganaji wote wawili walikuwa chini, wana hali mbaya sana. King'ora cha hatari gerezani hapo kilipigwa na kila mfungwa alikuwa anakimbia kwenye chumba chake. Wafungwa wote walikimbia isipokuwa mfungwa yule mmoja ambaye alibaki akiita jina la Tuso. Tuso! Dr. George alizinduka kutoka usingizini baada ya kuota ndoto akiita jina la mtu kwa nguvu sana. Leo hakupiga kelele, ila alishangaa baada ya kumwona mkewe akiwa amesimama na mshangaa. Imekuwaje leo, maana muda mrefu umekuwa ukinungunika tu ukiwa umelala hapo. Umeniona sasa unajaniamsha. Unajua mtu anaweza kufia usingizini. Utasema nini nikifia kitandani hapa? Ah, itakuwaje kama nikikutikisa uamke alafu kumbe ndo nakusukumia kwenye kisima cha maji huko ndotoni kwako? Dase, mbona ndio mambo ajabu ajabu sana. Leo nimeota natizama watu wakiwa wanapigana isivyo kwa kawaida. Halafu nipo gerezani. Aise, nataka kuonana mzee wangu maana haya mambo siyaelewi ujue. Hivi unajua hujapumzika zaidi ya miaka 3 sasa. Umefanya kazi mfululizo. Mwezi ujao naomba tuchukue likizo. Twende nchi yote ile huko Ulaya. Tukapunguze mawazo kidogo. Watoto wamekuwa hivi sasa. Huna wasiwasi wa kusafiri nao. Nitaelekea kazini leo. Wewe fanya mpango wa hiyo safari kuanzia sasa. Ni kweli nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Dr. George alishuka kitandani na kwenda kuoga. Baada ya kuoga amevaa vizuri, akala matunda aliyokuwa ameandaa na mkewe mchana huo, kisha kama ametoka na gari ya mkewe kwenda kazini kwake. Baada ya saa 1:30 alikuwa yuko ndani ya ofisi yake. Hakutaka kufanya kazi siku hiyo zaidi, alikuwa anataka tu kutoka nyumbani ili kubadilisha mazingira ya nyumbani. Akiwa amesimama dirishani akatazama magari ambayo alikuwa anapita kwenye barabara inayokuwa inakatiza mbele ya jengo hilo. Aliingia katibu wake. Alikuja na barua ambayo ilionekana kutoka Ikulu. Ulikuwa ni ujumbe ambao timu ya madaktari wa rais walikuwa wamemuomba Dr. George Daktani afanye matibabu kwa rais. Barua hiyo ikamshtua sana Dr. George Daktani, akauliza mara mbili mbili kama kweli imetoka Ikulu. Jibu lilikuwa ndio. Barua hiyo ilimpa wasiwasi mkubwa sana mtaalamu wa macho. Hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali, maana Ikulu ilikuwa na mamlaka kuliko taasisi yote ile. Ilikuwa ni jambo la haraka, hivyo Dr. George alirudisha majibu kwa mgonjwa huyo atafanyia upasuaji baada ya siku 3, yani masaa 72. Siku ya kwanza ikapita kama upepo, wakati maandalizi yalimrejesha Dr. Mariam kazini na kuacha kushughulikia safari ya kwenda kupumzika barani Ulaya. Siku ya pili ikapita pia kwa kupokea vifaa kutoka nchini Tanzania. Siku ya tatu baada ya kukamilisha kila kitu, Dr. George na mkewe walitoka kwenda kula kwenye moja kati ya hoteli ya nyota 5. Hiyo ilikuwa ni kawaida yao kabla ya kazi kubwa yote ile, walichagua hoteli ya nyota 5 na kwenda kufurahia hapo. Usiku huo ulikuwa ni mzuri sana kwa wanandoa hao. Baada ya kushiba chakula walifanya mazungumzo ya muda mrefu, wakikumbushana namna jinsi walivyokuwa wamekutana na mpaka sasa hivi wakawa mke na mume. Baada ya furaha kubwa waliingia ndani ya gari kurudi nyumbani. Hawakuwa na muda wa kulala, walijiandaa na saa 10 usiku wakawa wameelekea kazini tayari kwa ajili ya kufanya operesheni ya jicho la Rais Marebo Babo Zibazozina. Ndiyo, hii hadithi inazidi kuwa kali bana. Tuendelee kidogo msikilizaji katika sehemu ya 5. Mawingu mazito yalitanda angani alfajiri hiyo, yalisababisha kuchelewa kwa mapambazuko. Hali hiyo ilipelekea alfajiri hiyo kutokuwa na foleni kwenye barabara za katikati ya jiji la Seoul. Wingi wa barabara za kisasa ndani ya jiji hilo pia ulichangia kuwepo kwa urahisi wa kuwahi kufika kazini asubuhi hiyo. Dr. George Daktari na mkewe Dr. Mariam walitumia gari moja kwenda kazini siku hiyo ambayo walikuwa na kazi ngumu huko mbele yao. Mapema siku hiyo kulikuwa kuna operation ya upasuaji wa jicho la raia nambari 1 wa nchi ya Tanzania. Walifika eneo la kituo chao kikubwa cha afya ya macho. Walifungua mageti ili kuruhusu gari hiyo kuingia ndani. Leo walikuwa ni watu tofauti na wale ambao walikuwa wamewazoea kila siku. Leo walisimama walinzi tofauti kabisa ambao walikuwa wanalinda wakiwa na silaha za kisasa mno mikononi mwao.
Dr. George daktari akatabasamu kuwaona watu hao, akaendesha gari mpaka eneo la maegesho. Wa kwanza kushuka alikuwa ni yeye, alizunguka upande wa pili kuja kumfungulia mlango mkewe. Huo ni utamaduni ambao yupo nao siku zote alizokuwa anaishi na mwanamke huyo. Mara zote ambazo amekuwa akitumia gari moja amekuwa akimfungulia mlango. Dr. Mariam hakuwa anashuka kwenye gari mwenyewe bila kufunguliwa mlango pale ambapo alikuwa na mumewe. Mvua ni kama inataka kunyesha, lakini sidhani kabisa kama itaanguka. Dr. Mariam akaongea huku akiwa anachia tabasamu pana usoni kwake. Mumewe alimtizama kisha akasogea na kumkumbatia na kumkumbusha kwamba hakutakiwa kufikiria chochote zaidi ya kile ambacho kipo mbele yao. Eneo lote la kituo hicho kikubwa ni hospitali ya macho. Walikuwa wamejaa walinzi wa rais wakiwa na mitutu ya bunduki. Walihakikisha eneo hilo linakuwa na ulinzi ambao hakuna mtu yoyote ataweza kupenyeza na kuleta chokochoko aina yoyote ile. Kila kitu kipo tayari. Anasubiriwa mgonjwa pekee. Taarifa inasema kwamba atafika saa 2 kamili. Aliongea Dr. Cecilia huku akimpa mkono na kumsalimia Dr. George ambaye aliitikia kwa kutabasamu na kutikisa mkono bila kusema chochote kile. Cha kwanza ukifanya ilikuwa ni kubadili mavazi yao. Walifanya hivyo kila mmoja kwenye ofisi yake. Dr. Daktar na mkewe Dr. Mariamu walikuwa ni watu wenye heshima kubwa mbele ya macho ya watu. Dr. George upande wake, wakati akiwa anajiandaa na kuvaa nguo safi za kazi, simu yake ilianza kuita. Mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni rafiki yake wa karibu zaidi. Ndio, Dr. Aroisi alimpigia simu majira ya saa 12 asubuhi. Hapana, siwezi kupokea simu hii. Nitazungumza na watu baada ya mtihani huu hapo kupita kwenye maisha yangu. Dr. George akaongea huku anatazama simu yake iliyokuwa ikiendelea kuita. Mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni rafiki yake wa karibu zaidi, lakini hakutaka kuzungumza chochote kile mpaka baada ya operation hiyo. Aliacha simu yake ikaita mpaka mwisho, kisha akawa ameweka kwenye koti. Wakati anataka kutoka kwenye ofisi yake, simu hiyo ilianza kuunguruma na kutikisika kwenye koti lake jeupe. Alitamani sana kuipotezea, lakini aliona ni bora tu aitoe ili atizame nani alikuwa anampigia. Mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni Mzee Lameki, mzee ambaye alikuwa ni mlinzi wake getini kwa muda mrefu sana. Moyo ulipuka kwa hofu kubwa aliyoipata baada ya kuhisi kuna jambo litakuwa halipo sawa. Alipokea simu hiyo na kusikiliza ni nani atakayeongea kutoka upande wa pili. Sauti ya mzee mtu mzima ilisikika upande wa pili wa simu hiyo wakati ambao alikuwa anachamba kona kujiweka sawa. Leo sio siku nzuri sana. Naomba tuonane asubuhi hii, kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Sauti ya mzee huyo ikasikika kutoka upande wa pili wa simu. Dr. George alisikiliza vizuri sauti hiyo na kuifikiria na kuifikirisha akili yake kwa haraka ndani ya dakika moja kujua ni nini ambacho anataka kujibu. Leo na ratiba ngumu sana mzee wangu. Ni mpaka jioni ndipo nitaweza kufika hapo nyumbani kwako. Naomba unisamehe kwa jibu hili baya. Usiwe na wasiwasi. Mambo haya ninayotaka kuzungumza na wewe yanataka kuongea na wewe asubuhi hii na mapema, na sio kwenye simu. Tunataka kuongea ana kwa ana. Kwa asubuhi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu nina kazi ya kufanya, ila baada ya muda nitaweza kupata muda wa kuzungumza na wewe. Nitakuja mimi mpaka hapo hospitali. Utakapomaliza kila kitu tutaonana. Sawa basi, utakapofika usisite kunijulisha. Nimekuweka kwenye orodha ya wageni wangu siku ya leo. Mzee Lameck alikata simu upande wa pili bila kuaga, jambo ambalo alikuwa kawaida yake. Dr. J akafikiria kwa dakika kadhaa huku mkono uliokuwa umeshika simu kwa kifuani kwake. Aliwaza toka alipoambiwa na mzee huyo kwamba hayupo sawa, hakupata muda wa kumpigia simu. Akiwa anawaza nini mzee huyo alikuwa anataka kumwambia Dr. Royce kama amepiga tena. Hakutaka kupokea, aliachana na simu hiyo. Rais ataingia muda wote kuanzia sasa, hivyo mama ameomba tujiandae mapema. Sauti ya Dr. Cecilia ilikuwa imesikika na kumshtua mwanaume huyo ambaye alikuwa amezama kwenye mawazo. Walitazamana kwa dakika nzima. Dr. George alitikisa kichwa chake kutoa ishara kwamba sawa. Waliongozana kutoka kwenye chumba hicho na kwenda mpaka kwenye chumba maalum cha maandalizi. Cha kwanza alikuwa ni maombi ya dakika 30. Dr. George na mkewe Mariamu waliamini sana kwenye maombi, hivyo hapakuwa na jambo kubwa alilokuwa anafanya bila kutanguliza maombi. Yalifuata mazungumzo ya kawaida na huo ndio muda ambao Rais Mabelo Babu Nzibazoze na aliwasili. Dr. George alikuwa nje tayari kumpokea kiongozi huyo ambaye alikuwa ameongozana na jopo la madaktari wake. Madaktari pamoja na Rais Mabelo walionekanika kuwa na nyuso za furaha asubuhi hiyo. Ilikuwa ni kuelekea kwenye upasuaji wa jicho ambalo wataalamu walithibitisha kwamba hilo lilikuwa sababu ya maumivu ya kichwa yaliyokuwa yanamkabili rais huyo. Ni matarajio yangu kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Rais Mabelo alizungumza na Dr. George ambaye muda huo alikuwa akimsaidia kuvaa nguo maalum za kuingia kwenye chumba cha operation. Ni heshima kwangu na kwa taifa langu kuifanya hii kazi. Wewe ni mtaalamu wa mambo. Mara ngapi nimesikia viongozi na matajiri wakiwa wanakuja hapa kuja kutibiwa. Sifa zako zinavuma kwenye nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Unastahili kufanya kazi kama hizi.
Baada ya leo kila mtu atakuheshimu na utapokea watu zaidi na zaidi. Nashukuru sana kiongozi, maneno yako yakawa ya heri. Walimaliza kujiandaa na sasa walikuwa wameongozana kwenda kwenye chumba husika. Dr. Cecilia ambaye Dr. George na mkewe walikuwa wanamuamini sana kama binti yao, alikuwa ameandaa mazingira mazuri kwa kila kitu. Walifunga mlango wa chumba hicho. Ndani walikuwa watu wanne, japo kulikuwa kuna kamera ambazo zilikuwa zinaonesha moja kwa moja tukio hilo kwa jopo la madaktari wa rais ambao walikuwa hapo kwenye chumba kingine. Upasuaji huu ulikuwa wa dakika 150. Sawa, Narudia tena. Upasuaji huo ulikuwa ni wa dakika 150. Muda ulianza kujihesabu pale tu mgonjwa alipolala juu ya kiti maalum. Dr. George akaanza kumchoma sindano ya kupumzisha mwili wake mpaka watakapomaliza kufanya upasuaji huo. Msaidizi wake alikuwa ni Dr. Cecilia na mtu ambaye alikuwa yupo kwenye mtambo akitazama kwa ukaribu alikuwa ni mkewe Dr. Mariam. Kazi ilianza kwa daktari huyo mzoefu na mwenye sifa nyingi kwenye upasuaji wa macho kwa bara zima la Afrika. Kazi kaendelea kwa umakini mkubwa. Dakika 30 za kwanza ziliisha, 30 za pili zikatembea. Dr. George akaonekanika kuiweza kazi yake. 33 zilikatika. Kwenye dakika 30 za 4 ilipofika dakika ya 8, Dr. Mariam akasimamisha saa na kumfanya mumewe ashtuke sana. Kuna kitu hakipo sawa. Mbona kama kuna hali fulani hivi yupo nayo huyu mtu sio ya kawaida? Aliongea Dr. Mariam, huku cha kwanza kukifanya ilikuwa ni kuzima vinasa sauti kutoka kwenye chumba hicho. Dr. George alivua barakoa yake na miwani yake, alitazama shingoni mwa rais huyo na akagundua kuna kitu kilikuwa kipo sawa. Zima kamera, Dr. George alimwambia mkewe na kumshangaza Dr. Cecilia. Alizima kamera kisha mlango ulifungwa na loki mbili maalum ambazo hakuna aliyekuwa anaweza kufungua. Dr. George akamtizama mkewe na Dr. Cecilia kwa zaidi ya dakika 2. Hakuna kati yenu anayejua kuhusu hili? Akauliza daktari huyo kwa sauti yake nzito huku akiwa anatoa vifaa vyake taratibu kwenye jicho la mtu huyo. Dr. Cecilia na Dr. Mariam walibaki kwenye mshangao wasijue nini cha kujibu. Swali hilo likarudiwa tena na bado alikuwa amekosa cha kujibu. Huyu mtu hapa tayari ameshafariki dunia. Na ndio maana nawauliza kati yenu hakuna anayejua kuhusu hili kuja kutimia hapa. Dr. George aliwaambia na kuwafanya wapigwe na butwa. Dr. Mariam alihisi kuishiwa nguvu. Dr. Cecilia alikaa chini na kukaa kama mtu ambaye alikuwa haamini ambacho kimetokea. Bwana we. Dakika ya 98 hiyo. Kumbuka zilikuwa dakika 30 za kwanza, 30 za pili, 30 za tatu, dakika 90. Lakini katika 30 za 4, dakika ya 8 ndipo saa ilisimamishwa. Ni baada ya bibie Dr. Mariam kugundua kuna kitu shingoni kwa huyo rais. Na baadaye Dr. George daktari baada ya kuona akajua kwamba huyo mtu ashakufa tayari. Na akaja kugundua kwamba ule ni mchezo ambao umepangwa kwamba yule mtu aje kufia katika mikono yake. Sawa, kumbuka hapo kamera zimezimwa, vina sauti vimezimwa na mlango umefungwa. Unafikiri wakitoka na maiti ndani itakuwa ni kitu gani? Si kwamba yeye kutoka mua. Basi sawa, inaonekana kwamba vurugu mechi la maisha ya Dr. George daktari lilianzia hapo. Ilikuwaje baada ya hapo? Huu ni mwisho wa sehemu ya 5 msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri itoa dakika 98. George Daktari Sara ndo mtunzi wa simulizi ndani ya SMX hapo iko tayari mpaka mwisho kabisa, mna haja ya kusubiri. YouTube channel Simulizi Mix, endelea kufuatilia kisha umesubscribe kuendelea kupata burudani ya simulizi tamu kweli kweli. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.